Bismillahi rahmani rahim ni kitu ambacho kina khawasi kubwa. Suratul Fatiha, siri zake zote hii sura zimefichikana katika basmala. Khawasi za Suratul Fatiha zipo katika bismillahi rahmani rahim. Khawasi za be ya bismillahi rahmani, khawasi za bismillahi rahmani rahim zipo katika bau albasmala, bau albasmala, ile b, ile bismillahi rahmani rahim, ile b, khawasi zake zipo katika nukta ya chini ambayo inaitwa nuktatul muwahida, nukta ya kuwahidisha ambayo inafidisha tauhidi, ambayo inamaanisha Allahu wahidun la sharika la, Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Bismillahi rahmani rahim, miongoni mwa jumla ya siri za bismillahi rahmani rahim kwamba ni password ya Qur'an. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kulijua hilo alifika hatua akasema, kullu amrin dhibali la yubda'u fihi bibismillahi rahmani rahim fahuwa aqta'u, kila jambo ambalo halikuanzwa na bismillahi rahmani rahim linakuwa limekatika baraka, ai maqtu'ul baraka, baraka zake zinakuwa zimekatika. Na ndio maana Bwana Mtume alikwenda mbali akafundisha bismillahi rahmani rahim mpaka katika tendo la ndoa. Unatakiwa unasema bismillahi rahmani rahim, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hiyo ndio bismillahi rahmani rahim. Lakini utakuta bismillahi rahmani rahim kwa kuwa ni kitu ambacho kina khawasi kubwa, baadhi ya watu walinufaika na bismillahi rahmani rahim, akiwepo Firaun. Firaun alichelewa kuangamizwa katika ulimwengu wa dunia, pamoja kwamba alifika hatua akajiita Mungu, lakini Allah alikuwa anamchelewesha. Kwa sababu gani? Kana maktuba albasmala, ilikuwa imeandikwa bismillahi ala babi, juu ya mlango wake. Ukifungua katika kitabu kinachoitwa Nuzhatul Majalis utakuta haya maneno. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa bismillahi rahmani rahim juu ya mlango wa Firaun, lakini kuna khilafu nani aliandika, wengine wanasema Jibril. Kwa hiyo akawa Allah tabaraka wa taala hamwangamizi haraka yule bwana, kwa sababu katika mlango wake kulikuwa na bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim ni tiba. Mgonjwa wako kama amepatwa na tatizo la haraka, basi chukua maji kwenye glasi au kwenye jagi, somea bismillahi rahmani rahim mara 41 insha Allah biidhnillah. Ukawa mengine unamnywesha na mengine unammwagia mwagia, Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake atampa shifaa, atamponesha. Bismillahi rahmani rahim ni kitu ambacho kina khawasi kubwa. Tukisema tuieleze bismillahi rahmani rahim tunaweza tukatumia muda mwingi sana, hatuimalizi khawasi, hatumalizi khawasi za bismillahi rahmani rahim. Yupo mwamba mmoja alikutana na shekhe akamwambia, nipatie dua, naomba unijalie dua shekhe, nipe dua, nataka nikienda baharini nivue samaki wengi sana. Akamwambia, zipo njia nyingi sana, lakini njia hii ni njia ambayo wenyewe wanasema ni mujarrab. Mwenyezi Mungu anaitikia kwa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukifika katika bahari sema Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu tupa mshipi wako katika maji, utavua samaki wengi. Kweli yule bwana akatoka kaenda mpaka katika bahari. Baada ya kufika katika bahari, akachukua mshipi wake akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, akatupa, akaanza kuvua samaki. Alivua samaki wengi sana yule bwana. Akawa amerudi kwa shekhe akamwambia, nimekuletea zawadi, nimevua samaki na kilichonisaidia ni ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Siku ya kwanza akafanya hivyo, siku ya pili, siku ya tatu, akawa ndo ada yake. Yule shekhe akasema, ngoja na mimi nikajaribu.
Baada ya kwenda yule shekhe akasema bismillahi rahmani rahim, kila akipiga mshipi samaki hawaji, kila akipiga mshipi samaki hawaji. Kwa hiyo yule wa kwanza bismillahi rahmani rahim ilikuwa imetoka moyoni na alikuwa ana ikhlasi nayo. Huyu wa pili, huyu shekhe, pamoja kwamba yeye alikuwa ndo amefundisha, lakini hakuwa na ikhlas, hakuwa ana imani hiyo ya bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim, kama tutasafiri nayo tutatoboa, vijana wale wanasema.